Ili serikali iweze kupanga mipango ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wake, wakazi wa wilaya Tunduru iliyopo mkoani Ruvuma wametakiwa kuhakikisha wanashiriki zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi pamoja na zoezi la sensa, huku akitakiwa kuonyesha uzalendo katika kushiriki zoezi hilo bila kuangalia maslahi binafsi kutokana na kushiriki zoezi hilo. Akiongea na wananchi wa kijiji cha Mtina kilichopo wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, Ndugu Odo Mwisho ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Ruvuma, akiongozana na viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi na sekretarieti ya mkoa, wakiwa kwenye ziara kuhamasisha wananchi washiriki zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi, zoezi la sensa pamoja na zoezi la uchaguzi wa viongozi wa chama ambao utafanyika mwaka huu 2022. Ndugu Odo Mwisho amesema kila mwananchi ana haki ya kushiriki zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi pamoja na zoezi la sensa, ambapo amesema zoezi hili ni muhimu sana kwa Watanzania wote.
Wasioitakia mema Tunduru walijitokeza na kuanza kurubuni wananchi kwamba hakuna sababu ya kuhesabiwa kwa sababu mbalimbali ikiwepo na imani ya kidini kwamba dini yetu imesema tusihesabiwe, mara watu wanataka tujue watu hii dini yetu tuko wangapi, hakuna. Kwa hiyo watu wengine walipita kufanya ushawishi wa namna hiyo. Bahati mbaya hatukujua athari zake. Kilichotokea, ilionekana wilaya ya Tunduru ina watu wachache kuliko wilaya zingine za mkoa wa Ruvuma, wakati kumbe wilaya ya Tunduru ina watu wengi kuliko wilaya zingine zote za mkoa wa Ruvuma. Lakini utapataje uhakika? Ni takwimu za kuhesabiwa. Ndio maana sisi kama chama mkoa tumelazimika sasa kupita wilaya kwa wilaya kuzungumza na viongozi wetu kuanzia mabalozi, wenye viti wa matawi, wenye viti wa kata, makatibu wa kata, waenezi na waheshimiwa madiwani na wazee na vijana. Tupite tuzungumze na nyinyi, tuwasisitize.
Akielezea umuhimu wa zoezi la sensa katika jamii, Mwalimu Shaibu wa Kwilombe ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoani Ruvuma amesema ili serikali iweze kupanga bajeti kwa ajili ya wananchi wake inahitaji kujua idadi ya wananchi wake. Na huku Peter Laitolela ambaye ni mratibu wa anwani ya makazi wa halmashauri ya Tunduru anaelezea zoezi hilo lilipofikia mpaka sasa na umuhimu wa wananchi kushiriki zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi.
Baada ya uhakiki huo, wataalamu wetu katika serikali sasa wanapata nafasi ya kuweka mipango mbalimbali ya maendeleo. Haya yote ambayo mheshimiwa mbunge ameyaeleza hapa, ili yaweze kwenda kufanyika kwa uhakika, ni lazima serikali ijue ongezeko la watu wetu ni wangapi, watoto wadogo wa siku 0 mpaka miaka 5 wangapi.
Yapo manufaa ya anwani za makazi. Yapo manufaa mengi ya anwani za makazi. Mojawapo, inarahisisha upatikanaji wa huduma. Kwa sababu unapojua makazi, anwani ikiwa imeshasajiliwa ni rahisi kupata huduma fulani. Kwa mfano, unataka kupata huduma labda ya kununua mabati eneo fulani mjini kwa mfano. Kwa hivyo majengo yote na maduka yote yakishakuwa yamesajiliwa, wewe ni rahisi kufika pale badala ya kupoteza muda mrefu kuulizia labda duka hili liko sehemu gani.
Kwa upande wao, wananchi wa wilaya Tunduru Kusini wakiongozwa na mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini Mheshimiwa Demu Mpakate wameishauri serikali katika zoezi la anwani za makazi wawaangalie watu wanaotoka katika eneo husika ndio washiriki zoezi hilo, kwa kuwa wao ndio wanaijua mitaa yao.
Hili zoezi hili liende vizuri, ningetoa wazo kwa maana ya pendekezo, basi muangalie wapeleke wale ambao wanatoka maeneo ambayo wanakoishi, kwa sababu itakuwa ni rahisi kuwafikia hata wanayekaa mashambani.
Kuna tabia hao watendaji wanaopokea hizo barua za maombi, nafasi wanataka wale watoto wazawa, ila kinachofanyika hao watendaji, sijui watendaji kata wanaozipokea hizo barua za ajira, wanacho kuwachukua watoto hapa wazawa, wanawachukua ndugu zao, kama ni mjini, kama ni wapi, sababu yeye ni mtumishi, ana nafasi ya kuandikisha. Kwa hiyo nafasi za watoto wazawa wanaziacha, wanawachukua ndugu zao huko. Kwa hiyo hatulitaki.
Sasa hivi wataalamu tunao wengi, na hao wanasema tupatege tuonjege kachumvi yako, hawapati mshahara.
Asante kwa kuendelea kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda, Toka Zamani TV.